Biblia inasema hali mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi. Usipowekwa juu ya huo msingi, huwezi kudumu katika imani. Usipowekwa juu ya huo msingi, huwezi kuwa imara.
Amina.
Usipowekwa juu ya huo msingi, utageuzwa kama vile wengi wao wageuzwavyo leo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hawana msingi.
Amen.
Msingi ni nini? Msingi ni kitu cha kwanza. Haleluya.
Amina.
Msingi ni kitu cha kwanza. Msingi ni mwanzo wa kitu, asili ya. Msingi ni kitu cha lazima. Msingi ni kitu muhimu. Msingi ni kitu cha kwanza, mwanzo wa kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msingi ni kitu cha kipekee.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanakuambia kila kitu kina msingi wake. Maana kila kitu kina chanzo chake.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba hivi lazima ujue msingi, na ndio maana serikali za duniani zimeweka elimu ya msingi.
Amina.
Bila hiyo huwezi kufika chuo kikuu. Bila hiyo huwezi kuitwa profesa, dokta. Kwa hiyo kuna kitu cha kuanzia. Amen. Kuna kitu kilichoanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ambao ndio sasa ukikaa kwenye huo msingi sasa ndio utakuwa imara. Kama vile ambavyo hata watoto wanaozaliwa kama hawakuzaliwa katika uhalali, na uhalali wa familia unaanza na baba na mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana mtoto akizaliwa, akikua, asipomwona baba au mama anasumbua, anaambia walioko, mama yangu yuko wapi? Mama yangu ni nani? Baba yangu yuko wapi? Baba yangu ni nani? Mama nionyeshe baba, baba nionyeshe mama, mama yangu yuko wapi?
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Anataka awe na msingi kwamba mama yake ni fulani, baba yake ni fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. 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 Sasa tutajifunza habari ya msingi kwamba ni kitu cha kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Efeso 2:20 inasemaje? Rudi nyuma yako. Efeso 2:20. Efeso 2:20. Huko nje kuna watu wanaongea. Kuna nani yuko nje anaongea?
Mabena
Eh?
Mabena waambia waingie ndani.
Okay. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Angalia Efeso 2:20.
Amina.
Eh?
Amina.
Inasema hivi, sikiliza. Inasema mmejengwa juu Biblia haisemi juu ya misingi, si ndio? Haisemi misingi. Kuna watu wanasema misingi, sio misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujajengwa juu ya misingi, tumejengwa juu ya msingi, maana msingi upo huu mmoja tu. Haleluya, haleluya, ambao ndio unaotakiwa. Unaona hapa kule amesema mkidumu tu katika ile imani hali mmewekwa juu ya msingi. Hapa panasema mmejengwa juu ya msingi, juu ya msingi wa mitume na manabii. Haleluya. Na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa naomba unisikilize vizuri. Nimesema msingi ni kitu cha kwanza katika Mungu. Haleluya. Katika wokovu wako, katika Ukristo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakufundisha leo. Kanisa sio kitu cha kwanza. Imani sio kitu cha kwanza. Wala ibada sio kitu cha kwanza. Wala wokovu sio kitu cha kwanza. Wala mama yako sio kitu cha kwanza. Wala baba yako sio kitu cha kwanza. Wala miujiza sio kitu cha kwanza. Haleluya. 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 Wala uponyaji sio kitu cha kwanza. Wala hao mitume sio kitu cha kwanza. Wala hao manabii sio kitu cha kwanza. Wala ibada yako sio kitu cha kwanza. Wala unavyoviona sio kitu cha kwanza. Kuna kitu cha kwanza. Kuna kitu cha kwanza kilichoanza. Kuna kitu kilichokuwepo kabla ya vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu wanaweka bidii kwenye ibada, sawa, lakini nikwambie ibada sio kitu cha kwanza, wala maombi sio kitu cha kwanza, wala kukemea mapepo hata yakatoka sio kitu cha kwanza, hata ufanye miujiza sio kitu cha kwanza. Unaweza kufanya miujiza ukawa nje ya msingi. Unaweza ukatoa pepo ukawa nje ya msingi. Unaweza ukawa kanisa ukawa nje ya msingi. Unaweza ukaitwa Mkristo ukawa nje ya msingi. Haleluya. Unaweza ukawa mwombaji sana kama Kornelio akawa nje ya msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo wenyewe si mashahidi. Kornelio aliambiwaje? Aliambiwaje? Aliambiwaje Kornelio? Sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho, si ndio, mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini aliambiwaje? Aliambiwa nenda tuma watu waende kule Yafa wakamwite Petro. Haleluya. Haleluya. Wakamwita nani? Petro. Naye yupo katika nyumba ya mtu mtengenezaji wa ngozi anaitwa Simoni. Huyu akija atakuambia. Haleluya. Haleluya. Ni kweli Kornelio alikuwa ni mwombaji. Ni kweli Kornelio alikuwa ni mtu mwenye utu wema. Ni kweli Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu kama wengi walivyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawajawekwa kwenye msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawawezi kuwa imara. Kwa hiyo maana yake kwamba maombi ya Kornelio yasingemsaidia chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba mpaka awekwe juu ya msingi, awekwe juu ya msingi, akae juu ya msingi. Akikaa juu ya msingi huo, kwa atakuwa imara na maombi yake, atakuwa imara na sadaka zake, atakuwa imara na ibada yake, atakuwa imara.
Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kornelio alipo Petro alikuja kumweleza nini Kornelio? Habari ya Sema Yesu ndiyo msingi. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Haianzi imani, anaanza Yesu. Hauanzi wokovu, anaanza Yesu. Haianzi kanisa, anaanza Yesu. Haleluya. Hakuanzi kunena kwa lugha, anaanza Yesu. Haianzi injili, anaanza Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndiyo msingi. Amen. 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 Ndio maana Biblia inasema mmejengwa. Mmejengwa kanisa, mmejengwa juu ya msingi.
Ya msingi.
Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Korintho wa kwanza 3:18. Korintho wa kwanza 3:18. Korintho wa kwanza 3:18. Wanasemaje? Mtu aliyepata
Korintho wa kwanza 3:18, neno la Bwana linasema, mtu asijidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona kuwa mwenye haki, mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika
Okay, ngoja, ngoja. Korinto wa pili 3. Na hata hivi ndivyo ilivyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Korinto wa pili 3.
Korintho wa pili 3:18, neno la Bwana linasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiudhihirisha utukufu wa Bwana, kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Okay. Turudi kule kwenye Korinto wa kwanza sura ya 3. Turudi kule. Anzia mstari wa 10.
Amen. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyoijenga juu yake.
Anajenga juu yake. Lakini
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule ulishokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Kuweka isipokuwa. Umeona? Umeona? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi. Kazi ya mitume wa Yesu popote pale, kazi yao kubwa ilikuwa ni kwenda kuweka msingi. Ilikuwa ni kwenda kuweka msingi, yani kwamba ni kwenda kumweleza Yesu, kumfunua Yesu katika watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani mahali ambapo hapana imani ya Yesu, mahali ambapo hapahubiriwi Yesu, mahali ambapo hawamjui Yesu. Kwa hiyo kazi ya mitume ndio walikuwa ndio wa kwanza kwenda kufungua mahali pale. Alafu wao wakishaifunua ile imani mahali pale, wanaondoka, wanakuja wengine ndio wanaendelea, ndio kazi ya wachungaji sasa. Wanakuja sasa kuchunga pale, kulisha lile kundi. Sasa wanaweza pia sifa. Ndio maana Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume. Kwa hiyo ukitaka habari za Yesu, nenda kwa mitume.
Ukitaka imani ya Yesu, nenda kwa mitume. Ukitaka wokovu wa Yesu, nenda kwa mitume. Ukitaka habari yoyote ya Yesu, nenda kwa mitume. Ukitaka mafundisho ya Yesu, nenda kwa mitume. Ukitaka ubatizo, nenda kwa mitume. Ukitaka Roho Mtakatifu, nenda kwa mitume. Ukitaka kanisa, nenda kwa mitume. Wale ndio sasa wanakuambia kanisa ni nini, Yesu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sio hao mitume wa leo. Hapana. Maana mitume wa leo wengi wao wanajiita tu mitume, lakini hawako kwenye msingi. Wachungaji wengi leo wanaitwa tu wachungaji, lakini hawako kwenye msingi. Hawatokani na mafundisho ya mitume wale wakuu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sasa mimi nitaanza na Agano la Kale. Lakini kabla ya Agano la Kale nitakwenda kwanza kwenye kitabu cha Marko sura ya 12. Hebu tuifunue sura ya 12 ya Marko. Haleluya. Haleluya, ongeza sauti. Haleluya. Haleluya. Tutazame Marko sura ya 12. Tutakuja kujua vizuri zaidi tena huko mbele. Tutaangalia Agano Jipya, tutaangalia Agano la Kale, Agano la Kale, Agano Jipya, ili ujue msingi. Je, umewekwa juu ya huo msingi? Haleluya. Haleluya. Angalia Marko sura ya 12. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia msingi ni kitu cha kwanza. Cha kwanza kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sura ya 12 ya Marko mstari wa 28. Unasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Yaani waandishi, ngoja nikupe kitu uelewe leo. Mwandishi ni nani? Mwandishi ni watunza kumbukumbu. Kama vile leo wanaita idara maelezo, idara habari na maelezo. Kwa hiyo taarifa za dunia, za nchi na matukio yote ya nchi na ya kidunia, ukitaka nenda pale kwenye idara ya maelezo utapata. Sasa hao waandishi walikuwa wana roho ya unabii katika mambo ya maandiko. Haleluya. Hawakuwa waandishi tu wa kawaida. Ukiwa nabii wa uongo wanakujua. Ukiwa nabii wa kweli wanakujua. Ukiwa umejiingiza tu wanakujua. Ndio maana wao walikuwa wanaweza kutega kwa maswali, kukuuliza ili wakupate kwamba wewe ni kweli au ni mtu unayejiigiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Walikuwa ni watu wana ile roho ya utafiti, wachunguzi. Amen. Amen. Walikuwa wanajua maandiko, walikuwa hawezi kuwadanganya. Historia na kumbukumbu zote za matukio wanajua. Bwana Yesu apewe sifa. Mnakumbuka wale mamajusi walipopita kwa Herode kwamba kuna mfalme amezaliwa katika mji wa Bethlehem anaitwa Masia. Herode aliwaita waandishi, maandiko yanasema hivi, akawauliza, hivi ndivyo maandiko yalivyonena? Unaona? Na wao wakamwambia ndiyo, kwamba atazaliwa katika mji wa Nazareti. Kwa hiyo pale hakubisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hata mimi ukinichunguza vizuri, hata mimi ndani yangu kuna roho ya uandishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu kwa nini akasema amewajibu vema walipouliza habari ya wafu siku ya mwisho? Mtu alikuwa na mke, alafu mtu alikuwa na mke yule akafa, yule mke wake akarisiwa na mdogo yake, mdogo wake, mdogo wake, mpaka watu sita wakamlisi yule mwanamke. Sasa Masadukayo wakamuuliza Yesu kwamba wewe unavyosema, maana Mafarisayo walikuwa hawaamini kwamba kuna kiama ya wafu wala roho wala ufufuo. Wao Masadukayo walikuwa hawaamini. Mafarisayo walikuwa wanaamini kuna kiama ya wafu, kuna malaika, kuna roho. Mafarisayo walikuwa wanaamini kwa sababu Mafarisayo walikuwa ni watu ambao ni mchepuko kutoka kwenye Torati ya Musa. Lakini Masadukayo walikuwa ni watu ambao wameanzisha kitu chao kingine kabisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa akasema siku ya ufufuo atakuwa mke wa nani huyo kama watu wote watafufuka? Yesu akawajibu akamwambia, mwapotea sana kwa vile kwa sababu hii, kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Ile 12:24. Kwa sababu baada ya kufufuka watu wanaishi kama malaika, na malaika hawaoani, malaika hawana jinsia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa panasema hivi. Sasa waandishi wa habari, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia, yaani wakati anasemezana na Yesu, wakisemezana naye akatambua ya kuwa amewajibu vema. Sasa yule mwandishi anamuuliza Yesu, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Umeona? Wakataka kumpata Yesu kumbana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sasa na mimi ngoja nikuulize wewe hapa. Wewe tuko kanisani muda mrefu. Amri ya kwanza katika amri zote ni ipi? Inasemaje? Haleluya. Haleluya. Sikiza Bwana Mungu wako. Umeona? Nilisema kwamba msingi ni kitu cha kwanza. Kitu kikubwa, kikuu, kiini. Bwana Yesu apewe sifa. Akajibu akawaambia, ya kwanza ndiyo hii. Sikiliza. Hapa anasema sikiza, e Israeli. Sikiza manake sikiliza. Haleluya. Mwambie jirani yako sikiliza. Mwambie jirani yako sikiliza we Mkristo. Sikiliza. Bana leo sio Israeli tena. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu.
Ni Bwana
Mmoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo msingi ni kwamba lazima ujue, lazima ufahamu, lazima ukiri kwamba Bwana Mungu ni mmoja. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo kama maandiko yanavyosema kwamba Yesu, kwamba hakuna msingi mwingine uliokwisha kuwekwa isipokuwa ule ulio, hakuna msingi mwingine mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu. Je, Yesu ni Bwana Mungu? Tunakubali? Kweli? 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 Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana Mungu. Ndio yule Mungu wa Israeli. Kama unakumbuka Tomaso wakati Yesu amefufuka aliambiwa tumemwona Bwana amefufuka. Sikiliza, mtu hawezi kufufuka. Haleluya. Mtu hawezi kufufuka. Hata malaika akifa hawezi kufufuka.
Amina.
Mwenye uwezo kufufuka ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimekuambia kwamba msingi ni kitu cha kwamba kwanza akifufuka yeye ndio anaweza kufufua na wengine. Asipofufuka hawezi kufufuka, mwingine hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alisema hivi, mimi ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutwaa tena. Mtu anaweza kusema hivi? Nabii gani anaweza kusema hivi? Haleluya. Kwa alipokufa maana yake kwamba anawathibitishia dunia kwamba hivi, mimi ninyi mnafurahia kuua, lakini mimi nina uwezo wa kutoa uhai wangu. Maana yake swala kuua, kuuawa liliruhusiwa na yeye. Lilikuwa liko kwenye mpango wake. Vinginevyo nani angeweza kumuua? Nani angeweza kumkaribia? Sauti tu walianguka mara tatu. Bwana tukamkamata Johni. Sasa unakuja kwa Johni, alafu Johni anatokeza, mnamtafuta nani? Yaani sauti ya Johni tu mnaanguka puu. Hivi mtainuka kumfuata tena? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kwamba hivi msingi, kitu cha kwanza kabisa, amri ya kwanza kabisa ambayo ndio amri iliyo kuu. Amen. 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 Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Sasa kuna watu wana imani, kuna watu wanaitwa Wakristo, kuna watu wanahubiri, kuna watu wanafundisha, kuna watu wanaomba, kuna watu wanatoa pepo, lakini hawaamini kuwa Mungu ni mmoja na mwenye nafsi
moja.
Lakini wanaamini Mungu ni mmoja mwenye nafsi ngapi? Sasa hapo wameshavunja amri. Sasa angalia mstari wa 29 unasema hivi, ile Marko 12. Yesu akamjibu ya kwamba ya kwanza ndiyo hii, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Kwa hiyo Mungu unampendeza kupitia mambo mangapi? La kwanza, moja kwa moja moja kwa moja kwa yeye. La pili kupitia watu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Yule mwandishi akamjibu, mstari wa 32, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine. Angesema kinyume cha hapo, wangesema huyu ni nabii wa uongo, wangesema ni mwalimu wa uongo, kwa sababu waandishi wanajua Mungu ni mmoja tu. Huyu anasemaje kama kuna nafsi mbili ya Mungu? Ukienda Uyahudi kule leo, kule kwa Wayahudi Israeli, kama utafanikiwa kwenda kwa Wayahudi, kwa Waisraeli kule, siku yoyote kama neno inatokea, ukikutana na Wayahudi, yani Wayahudi cha kwanza wa mataifa wanaokuja kule, wanawauliza swali, tuambieni nyinyi kuhusu habari ya Mungu. Mungu ni nani? Tena wanasema nyinyi ndio mmeuchafua ulimwengu, mnasema Mungu ana nafsi tatu. Wayahudi hawakukubali, hata nyumbani kwake maji hawakupi, hata mkono wake hivi hawezi akakusalimia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukimwambia ndugu, mimi naamini Mungu ni mmoja, ai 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 ai, atakupa kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo amri kuu maana ni kwamba ni amri ya kwanza, kitu cha kwanza, kwamba Mungu ni mmoja wala hapana mwingine. Kwa hiyo msingi ni kwamba lazima ujue, lazima ukiri, lazima uamini kwamba Mungu ni mmoja, hapana mwingine. Ndio imani ya Yesu inavyotufundisha. Imani ya Yesu haitufundishi Mungu wawili. Imani ya Yesu inatufundisha kwamba Mungu ni mmoja. Amen. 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 Kwa sababu hakuna Yesu wawili, kuna Yesu naye ni Bwana. Haleluya. Na Bwana ndiye Mungu. Amen. Na Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu kondoo wa malisho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, twende kwenye Kutoka 20. Bwana alipowapa Israeli zile amri. Bwana alipowapa Israeli zile amri 10. Twende kwenye Kutoka sura ya 20. Pale kwenye ule mlima wa Horebu au mlima Sinai. Musa alipopanda kule mlimani akashuka na zile amri. Sasa tunaona ya kwanza kabisa inasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20 na mstari wa kwanza. Musa alipotoka kule mlimani. Amen. Unasema hivi, mstari wa kwanza Kutoka sura ya 20. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Ngoja nikwambie kitu kingine. Unapozungumza neno Mungu, kama huyo Mungu sio Mungu wa Israeli, huyu sio Mungu wa kweli. Haleluya. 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 Hata watu wakikwambia Mungu ni mmoja, nyinyi na sisi Mungu wetu, sio kweli. Unampata sasa kwenye mafundisho sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu wa kweli apasaye kuabudiwa, Mungu wa kweli apasaye kusifiwa, kuhofiwa na kuogopwa, Mungu wa kweli apasaye kuhimiliwa ni Mungu wa Israeli. Ndio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Wengine wote ni miungu. Wote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hapa anawaambia hivi Israeli, Mungu akanena maneno haya yote akasema, yaani anaongea na Musa, mimi ni Bwana Mungu. Anasema sisi ni Bwana Mungu wenu. Anasema mimi. Neno mimi linamaanisha nini? Haleluya. Panasema sisi, panasema mimi. Na Yesu kwenye Agano Jipya anasemaje? Yesu kwenye Agano Jipya anasema sisi, anasema mimi. Amini amini nawaambieni mimi, si ndio? Haleluya. Haleluya. Alikuwa hakoti, hakopi, hanukuu. Anajieleza mwenyewe mimi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila sisi. Haleluya. Haleluya. Ndio kule alikuwa amemtega Yesu kule kwamba unasemaje kuhusu amri ipi iliyo ya kwanza kuliko zote? Ndio aliwajibu, ndio kuanzia hapa. Bwana Mungu wetu, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Mmoja.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nne inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Tena tano akasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Amina.
Umeona? Kwa hiyo wivu, ukiona mwanaume ana wivu ni asili ambayo Mungu, haleluya, maana yake mume hataki mke awe na mwanaume mwingine. Na ni kweli mwanamke hakuumbika awe na wanaume wawili. Mwanamke ameumbika kuwa na mwanaume huyu mmoja tu. Akiwa na wanaume wawili anaitwa malaya. Akiwa na mwanaume mwingine, yule mwanaume wa kwanza anakuwa na wivu, anapanga. Yuko wapi? Yuko, umemwona wapi? Anaweza akakuua. Amen. Na ndio maana Bwana Mungu huyu tunayemwabudu, haleluya, fanya yoyote unayofanya, yoyote, lakini ukiabudu Mungu mwingine anakuua.
Amina.
Hana huruma. Sawa? Maana ni Mungu mwenye wivu, maanake zaidi ya yeye hapana mwingine. Wewe unasujudiaje sanamu? Wewe unaendaje kupiga magoti kwenye mti? Wewe unakwendaje kwenye jua? Unakwendaje kwenye mwezi? Unakwendaje kwenye nyota? Unakwendaje huku na kule? Zaidi yangu mimi hapana Mungu mwingine. Usivisujudie kitu kingine wala kukitumikia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Huoni leo kuna watu wanakimbizana na sanamu, wanakimbizana na miti, wanakimbizana na nyota, wanakimbizana na mwezi. Mungu sio mwezi. Mwezi uliumbwa na yeye, nyota iliumbwa na yeye, jua iliumbwa na yeye, miti iliumbwa na yeye, udongo uliumbwa na yeye. Utakisujudiaje ambacho alichokiumba yeye? Amen. Haleluya. Kuna watu wanasema Yesu aliumbwa. Biblia inasema Yesu hakuumbwa. Biblia inasema haleluya, yeye yu namna ya Mungu tangu mwanzo, bali alipoonekana sawa na Mungu hakuona kitu cha kushikamana. Kwa alipokuja duniani akajifanya hana nini? Hana utukufu. Amen. Akajifanya mtumwa hata alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Amen.
Kwa ile umbo ni la mfano. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana umbo alilichukua duniani katika tumbo la Maria. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akakaa ndani, watu wakaona ule mwili, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Lakini yeye alikuwa ni Bwana, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Yeye ni Roho aliyevaa mwili akawa mtu. Sawa? Sawa? Ndio maana akasema mimi ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na kuutwaa tena. Tena akawaambia livunjeni hekalu hili. Haleluya. Nami nitalisimamisha muda wa siku 3. Wao wakadhania hekalu ni ile jumba la ibada, maana walijenga jumba la ibada kwa muda wa miaka 46. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu anafanya kwa hesabu. Mwanadamu anafanya, Mungu afanye kwa hesabu. Anafanya pap pap. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Anaambia vunjeni ile hekalu nami nitalisimamisha. Sisi tumejenga hekalu miaka 47. Wewe unasema huna pepo. Huyu ana pepo huyu. Maana yake anasema uongo. Haleluya. Lakini alimaanisha hekalu habari ya nini? Ya mwili. Pale tuko naongea ni ile roho ndio naongea. Kwamba nini mnatafuta mwili kuua? Huu mwili ndio hekalu langu. Haleluya. Sasa nyinyi livunjeni. Sikiliza, Yesu anaongea kwa mafumbo jamani. Haleluya. Haleluya. Livunjeni ile hekalu. Si kweli walilivunja? Je, siku ya tatu salifufuka? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba amri ya kwanza kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, ni mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Haleluya. Haleluya. Isaya sura 46. Isaya sura ya 46. Isaya sura ya 40 no 44. Kabla ya Isaya kule ni mbali. Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Inasema mstari wa 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Hakuna mahali popote katika Biblia panaposema Bwana Mungu ni Mungu mwenye nafsi tatu. Hakuna. Neno nafsi tatu ni neno lililoingizwa, lililotungwa na manabii wa uongo. Halipo kwenye Biblia. Halipo. Kwa sababu nafsi tatu ni wingi. Yeye anasema kwamba ila mimi. Sema Mungu ni mmoja tu, naye ni Bwana. Haleluya. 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 Kwa hiyo unaweza kusema Bwana unamaanisha huyo huyo. Unaweza kusema Mungu ukamaanisha huyo huyo. Ukasema Bwana Mungu ni huyo huyo. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia hapa inakwambia, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa nini? Na kwa roho yako na kwa nguvu zako. Umeona? Tena nasema na maneno haya Ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, kwamba watoto wako wafundishe kwamba Bwana Mungu, Mungu wetu ni mmoja. Wafute kwenye utatu. Amen. Amen. Sawa. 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 Hakuna utatu kwa Mungu. Utatu ni fundisho la mnyama. Utatu ni fundisho la kibinadamu. Utatu ni fundisho la uongo. Sawa? Kwa sababu kama ni utatu, kungekuwa kuna majina matatu. Kungekuwa kuna roho tatu. Amen. Kungekuwa kuna imani tatu. Na ndio kweli hawa utatu wanaamini imani tatu. Lakini Biblia haifundishi imani tatu. Inafundisha kwanza, inaanza ile Efeso 4 kule. Inasema kwamba tumefungwa, mstari wa 3, tumefungwa katika kifungo cha amani kwa roho, kwa roho, kwa roho mmoja, mwili
Moja.
roho, tumaini, Bwana, ubatizo, imani, Mungu naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Moja. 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 Moja.
Ni mmoja. Sema ni mmoja. Sema ni mmoja. Sema ni mmoja. Haleluya. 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 Kwa cha kwanza lazima ujue hicho. Hasa leo watu wanakimbizana na miujiza. Miujiza sio kitu, sikiliza, muujiza sio muhimu kwa Mungu. Muujiza ni ziada kwa mwanadamu. Haleluya. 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 Kwa sababu sio wote wanaopokea muujiza. Muujiza ni kwa ajili ya wenye matatizo. Lakini cha kwanza umjue Mungu. Amen. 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 Cha kwanza umjue Mungu kwanza. Sasa leo watu wanakimbizana na manabii, na mitume, na maji, na nini sijui, na wahubiri. Wanataka kukimbizana hao wote, usiwe kwenye msingi. Amen. Amen. Na ndio maana watu wa aina hiyo, kwa sababu hawamjui Mungu, hawawezi kumpenda kwa moyo wao, kwa akili zao, kwa roho yao na kwa nguvu za watu aina hawana upendo kwa sababu hawamjui. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sasa twende kwenye Isaya sura ya 40. Tutaanzia sura ya 43. Isaya.
Ngoja nivue koti niwafundishe vizuri.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya wapendwa. Isaya sura ya 43. Isaya sura ya 43. Inasema mstari wa 10. Inasema hivi, sura ya 43 Isaya mstari wa 10 mpaka 12. Inasema ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Yaani katika Israeli, Waisraeli ndio waliokuwa mashahidi nje ya wale ambao wasio Waisraeli. Na katika Agano Jipya Yesu aliwaambia mitume, ninyi ndinyi mashahidi. Sawa? Haleluya. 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 Sasa soma hiyo Isaya 43:10. Inasema ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Sikiliza, historia ya Mungu hapa duniani, mataifa yote yaliyoko duniani wanaenda kwa Waisraeli.
Manabii wote. Haleluya. Hata yule mwingine alisema kwamba hao Waisraeli na Wakristo hao ni ndugu zenu, maana wao ndio waliopewa kitabu kabla yenu, na wao ni wana wa vioni wenye hekima, yani wasomi. Haleluya. Kwa hiyo Wakristo na Waisraeli ndio wenye asili ya Mungu, ndio wenye kutoa historia. Wengine wote wanaabudu miungu, wana hadithi za kizee, wana hadithi za mababu.
Amina.
Haleluya. Biblia kwenye Agano Jipya inakataa kwamba watu watakapokataa mafundisho yenye uzima watageukia hadithi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kweli wamegeukia. Hapa nakwambia kabisa Biblia, ninyi ndinyi mashahidi wangu. Hapa hapasemi ninyi ni mashahidi wetu, anasema ninyi mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini. Hasemi mpate kujua na kutuamini, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Kwa hiyo Yesu, haleluya, wanamchukua wanambeba kama mwana, amen, kama mwana, halafu wanamwongeza na Roho Mtakatifu kama mwingine. Roho Mtakatifu sio Mungu wa tatu katika uungu, wala mwana Kristo sio Mungu wa pili katika uungu. Mungu hajagawanyika katika uungu. Katika uungu yeye ni peke yake, yeye ni mmoja, zaidi yake yeye hapana Mungu, wala kabla yake hapakuumbwa Mungu mwingine, wala baada yake hapata kuwapo na mwingine. Hata watasemaje Yesu mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, Roho Mtakatifu nafsi ya tatu, sio kweli. Haleluya. Neno mwana wa Mungu ni Mungu aliyejidhihirisha katika mwili. Amen. Amen. Na neno Roho Mtakatifu wa Mungu, Mungu ndani ya mwanadamu, ule uweza wake, nguvu zake. Roho Mtakatifu sio nafsi. Kama ni nafsi, swali, nafsi inaweza ikamiminwa. Nafsi maana yake ni kitu chochote chenye roho na umbo. Kitu chochote chenye roho na mwili ndio kinaitwa nafsi. Kama wewe hapo ulipo, wewe ni nafsi, na ng'ombe ni nafsi.
Amina.
Chochote chenye uhai, chenye pumzi, haleluya, ni nafsi. Kuku ni nafsi.
Amina.
Amen.
Amen.
Mbuzi ni nafsi.
Amina.
Ng'ombe ni nafsi.
Amina.
Chochote chenye roho yenye uhai, chenye mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu nafsi huwa inakuwepo mahali pamoja, roho haio mahali pamoja. Ndio maana Yesu alipokuwa katika mwili, Bwana Yesu apewe sifa, alitembea kote, alionekana kote.
Amen.
Haleluya. Alipokuwa katika roho ameenea kila mahali.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe ukiwa kwenye mwili unabaki sehemu Sasa kama unataka kuamini uwe katika roho, wewe mwenyewe uwe katika roho.
moja.
Mwili wako umelala Dar es Salaam, lakini unaweza ukaenda Manda huko ukaongea na ndugu zako kule, ukaona na mashamba na ng'ombe zako kule, ukaenda Arusha ukaona na mama zako, dada zako katika roho, lakini mwili wako umelala hapa.
Amina.
Si ndio? Roho iko kila, inaweza kwenda kila, haina mpaka. Mwili una kikomo, mwili una mpaka. Mwili unaona mwisho pale, roho inaona kila Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Yesu aliposema kwamba hivi, Yesu aliposema kwamba hivi bado kitambo kidogo, katika Yohana sura ya 14 sura ya 17 anasema bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona tena, na bado kitambo kidogo ninyi mtaniona tena, maana nitakaa kwenu. Swali, Yesu alikaa kwa wanafunzi wakati gani? Wakati anasema katika mwili bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona, yaani huu mwili uliopo, haleluya, kitambo kidogo hawatauona, ila ninyi mtaniona, maana nitakaa kwenu. Sasa Yesu alipotoka katika mwili alirudi katika roho. Katika roho wanadamu hawawezi kumwona Yesu tena, bali katika roho alikaa ndani ya mitume. Amen. Amen. Ndio maana wanafunzi Yesu alipowaambia kwamba anaondoka walifadhaika, kwa sababu waliacha baba, waliacha mama, waliacha ndugu, waliacha mashamba, waliacha wake, waliacha kila kitu, tukakufuata wewe. Halafu sasa unasema unaondoka. Maana yake ni kwamba Yesu anawaambia hivi, sitawaacha ninyi yatima. Haleluya. Yatima maana yake bila mzazi. Lakini kwa kitambo kidogo mtakuwa yatima. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa yatima kwa Yesu siku 49 baada ya kufufuka. Siku 49, siku ya 50 akaja kwao. Haleluya. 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 Kwa hiyo alikuja kwao katika roho. Alikaa kwao katika roho. Katika roho ulimwengu hawakumwona Yesu, bali walimwona Yesu katika matendo kupitia mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wakamuuliza, huyu kipofu amepataje kupona? Wakamwambia, si kwa uwezo wetu wala si kwa utawa wetu, bali kwa yule mtu ambaye ninyi mlimuua, Yesu Kristo. Huyo ndiye kwa jina lake huyu mtu anapata kuona, kwa jina lake huyu mtu anapata kutembea, kwa jina lake huyu mtu amepata kufufuka, kwa jina lake huyu mtu mapepo yametoka, kwa jina lake huyu mtu amepata kuponywa. Haleluya! Sasa unapotaja jina ndio Roho wa Yesu anatenda, anatenda, anatekeleza, anatimiza, anatekeleza. Yupo. Haleluya! Lakini ukitaja jina lingine hakuna kitu. Ukitaja jina lingine hakuna kitu. Ukiomba kwa jina lingine hakuna kitu. Yesu anasema ombeni yote kwa jina langu, mkalitaje jina hilo, mataifa yote watalitumainia jina hilo, hakuna jina lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu waambie Roho Mtakatifu jina lake nani? Watu waambie Mungu Baba jina lake nani? Lakini wanajua jina la Mungu Mwana anaitwa Yesu. Sasa watutajie jina la Mungu Baba anaitwa nani na jina la Mungu Roho Mtakatifu anaitwa nani? Hawajui jina la Mungu Roho Mtakatifu, hawajui jina la Mungu Baba, lakini jina linalojulikana, jina linalofahamika ni jina la Mwana. Sasa kama ni la Mwana, haleluya, Baba anapiga magoti kwa Mwana. Wale waliokuwa waongo. Haleluya. Hivi ni vidole vingapi? Hebu hesabu. 1 3 1 1 1. Hivi tatu inaweza kuwa moja? Hapana. Moja ni moja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema hapa, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Amen. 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 11 inasema mimi naam, mimi ni Bwana, ile Isaya 43 sura 11. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana Mwokozi. Sasa Yesu anaitwa Mwokozi.
Je, ni wawili? Yesu ni mwokozi mwingine?
Hapana.
Kwa yule mwokozi wa Israeli na mwokozi wa Agano Jipya ni wawili?
Hapana.
Hapana. Ndio yule yule wa Agano la Kale ndiye aliyesema nitafanya agano jipya. Hakusema tutafanya, alisema nitafanya agano jipya. Luka 2:11 inasema leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Sawa? Na maandiko yanasemaje? Jeshi lote la mbinguni likashuka. Haleluya. Likashuka likamsujudia Kristo. Na wakaimba sifa. Waliimba malaika wa mbinguni. Walishuka wote, waliimba. Malaika wa mbinguni hawakuwahi kumwona Mungu hata siku hii.
Moja.
Kwa nini unajua? Mungu ni roho. Huwezi kumwona kwa macho.
Kwa macho.
Haleluya. Lakini alipodhihirishwa katika mwili, Bwana Yesu apewe sifa, ndio walimuona. Tusome Luka sura ya pili, soma mstari wa 11. Haleluya. Soma mpaka mstari wa 14.
Luka sura ya pili mstari wa 11. Neno la Bwana linasema,
Tusikilize ile Luka 2:11.
maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ehe.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Sikiliza. Ishara inasema mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za, lakini huyo mtoto pale juu panasema Mwokozi ndiye Kristo.
Bwana.
Haleluya. Ehe.
Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni
Aha.
wakisifu Mungu juu ya mbinguni na duniani, amani kwa walio waridhia.
Ehe. Ehe. Rudia hapo hapo. Malaika pamoja na jeshi lote la mbinguni lilikuja na kumsifu Bwana. Walimsifu nani?
Bwana.
Watu waliona kale ni katoto. Haleluya. Haleluya. Watu waliona kale ni katoto. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni katika mwili